Taurati. Ndivyo Allah anasema hivi katika aya za chini, wa kaifa yuhakimunaka, vipi wanakufanya wewe kuhakimu wao mkatashauri wao, wa indahum Taurati, na wao wana Taurati, fia hukumullahi, humo kwenye Taurati kuna hukumu za Mwenyezi Mungu. Thumma yatawallawna min ba'di dhalika, lakini wanakengeuka baada ya kuhukumiwa kwa Taurati. Wama ulaika bilmu'minina, na hawa hawana imani yoyote, sio waumini. Kwa nini sio waumini? Kwa sababu hawaifati Qur'ani? Hapana, kwa sababu hawaifati Qur'ani, hawaifati Taurati. Kwa hiyo Allah katika aya kama hii anajuzisha Taurati ifatwe wakati Qur'ani ipo na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo hai. Sio kweli hata kidogo kusema kwamba eti Qur'ani imekuja kufuta Taurati, kwa sababu eti katika Qur'ani kuna Taurati na Injili na kila kitu, kwa hiyo hakuna haja ya kuifuata Taurati. Wewe muogope Mungu. Au maneno unatoa wapi wakati Mungu mwenyewe ndo anasema hivi katika hii Qur'ani? Ushahidi huo unaotoa wapi? Allah anasema kwamba inajuzu wao kufuata Taurati na inajuzu wao kuwa ahlul kitabi. Sio lazima watu wote wawe ummatan wastan, sio watu wote wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo Allah anavyosema, waman asdaq min Allahi qila, nani msema kweli kuliko Allah? Allah anaoji, kul ayu shay'in akbaru shahada kul illahu, kitu gani chenye ushahidi mkubwa? Sema kitu gani chenye ushahidi mkubwa? Sema Allah. Sasa Allah ndo anasema hivi kwenye hiyo nani, kwenye Qur'ani. Aya inayofuata inasemaje? Inna anzalna taurat, sisi ndo tumeteremsha kwa Taurati, fiha huda wa nur, humo kwenye Taurati kuna huda na kuna uongofu na nur. Yakum biha nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, wanahukumia hiyo Taurati manabii walionyenyekea kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwahukumia Wayahudi. Kwa hiyo mpaka Nabii Muhammad anaambiwa hapa uwahukumia Wayahudi kwa kutumia hiyo Taurati kwa sababu ina uongofu na nur. Warabbaniyuna, na wacha Mungu wa Kiyahudi, wal ahbaru, na wanazuoni wao pia wanahukumia hii hiyo wanahukumia Wayahudi kwa kutumia Taurati. Bima stuhfidhu min kitabillahi, kwa sababu wanatakiwa wayachunge ambayo yapo kwenye kitabu cha Allah yahifadhike, sio kwamba eti kitabu cha Allah Taurati yachwe. Hapana, Taurati ni kitabu cha Allah, ni nguzo katika nguzo sita za imani, kuamini vitabu vya Allah pasina ya kubagua. Fala takhshawna wakanu alayhi shuhada, na wamekuwa mashahidi kwa hiyo Taurati, wanaishuhudia hiyo Taurati kwamba inahukumia Wayahudi. Fala takhshaw nnasa wakhshawni, na msiogope watu, niogopeni mimi. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, msinunulie aya zangu kwa thamani ndogo, kwa dunia ndogo, kutaka umaarufu, kutaka mali au kutaka kupendwa kwa watu na mambo mengine mfano hayo. Msifanye hivyo watu wa umati Muhammad, isije kwamba wakaja eti Wayahudi na Wakristo mkalazimisha kwamba wao hukumiwa kwa Qur'ani wakati wao sio kitabu ambacho wamekichagua. Hapana, hao wapo katika umma huo, hukumini kwenye kitabu kile kile cha Mwenyezi Mungu ambacho wao wanakifuata. Aiwa, ambao ni wajibu wao kuhifadhi, bima stahfidhu min kitabillahi, wana wajibu wa kutunza ambacho yapo katika hivyo vitabu hivyo, watu ambao katika hizo umma husika. Aiwa, kwa hiyo msiogope watu, msiogope Waislamu wenzenu wateule mkasema kwamba sasa utaonekana vipi, au wala pia msiogope hao ahlul kitabi wakataka wahukumiwe kwa sheria za kijahilia au kwa kufuata matamanio yao mkaviacha vitabu vya Allah. Haitakiwi kuwa hivyo. Waman lam yakum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wasiohukumiana kwa kufuata kitabu cha Allah, kwa maana hapa ikizungumziwa kwa mfano kwa maana ya Taurati mahsusi ni Taurati, basi hao ni watu ambao ni makafiri. Ndivyo Allah anavyozungumza katika kitabu chake hii Qur'ani katika aya kama hizo za Surat Al-Maida. Kwa maana inajuzu ahlul kitabu kuwepo na inajuzu wao kuhukumiana kwa kufuata vitabu hivyo vya Mwenyezi Mungu vitukufu vilivyotangulia kabla hii Qur'ani. Huo ndio ukweli. Sasa ukielewa hivyo hutapata tabu kuelewa aya nyingine ambazo zinawasifu ahlul kitabi. Na pia Mtume wa Allah ameshawahi kufanya mambo takriban matatu kwa kutumia vitabu vilivyopita, sio kwa kutumia hii Qur'ani. Mtume wa Allah amehukumia, ametoa hukumu ya kupigwa mawe mzinifu aliolewa mpaka afe kwa kutumia Taurati. Sheria hiyo haipo kwenye Qur'ani, kwa maana Mtume wa Allah alikuwa anasadikisha kwamba hiki Taurati ni kitabu cha Mungu. Mtume wa Allah aliswali kuelekea kibla cha Jerusalem, Baitul Maqdis. Aiwa, kwa sababu gani? Kwa sababu inajuzu kwa ahlul kitabi kuelekea huko. Ndio ipo hivyo, sio kwamba kwa kufuata matamanio, hapana. Lakini Mtume wa Allah alifunga kama Wayahudi wanavyofunga au ahlul kitabi wanavyotakiwa kufunga, kuzama kwa jua mpaka kuzama kwa jua, kabla ya sheria kubadilisha namna ya kufunga kwa umma Muhammad haijateremshwa kwenye Surat Baqara.
Huo ndio ukweli jinsi ulivyo sasa. Na huyu ndio mtume wa Allah alivyotangamana nao au alivyoishi nao au alivyoamiliana nao ahlul kitabi enzi zake. Hajawachukulia kwamba watu ahlul kitabi wote ni makafiri wamepotea, haiko hivyo. Na hata kwenye Qur'ani sasa katika aya mukaddima tuliyosema kwamba Allah mwenyewe anasadikisha, anathibitisha laisu sawa'u min ahlul kitabi, hawapo sawa walingani wote, sio sawa sawa ahlul kitabi hawafanani, wametofautiana. Wa ummatu qa'imatu, upo umma ambao umenyooka, una mbambamba, hujapinda. Yatiluna ayati llahi ana al-laili, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku. Na Taurati, Injili, Zaburi pia ni aya za Mwenyezi Mungu, acheni ubaguzi. Aya za Mwenyezi Mungu sio Qur'ani peke yake. Wahum yasjudun, lakini pia wanaswali kwa kusujudu. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wana tauhidi ya kisawasawa, wanamuamini Allah na siku ya mwisho. Yaamuruna bil ma'ruf, wanaamrishana mambo mema, wayanhauna anil munkari, wanakatazana mambo maovu. Wayusari'una fil khairat, na wanakimbilia kufanya mambo ya kheri. Wa ulaika minas salihin, nao ndo katika watu wema miongoni mwa ahlul kitabi. Wama yafalu min khairi, na wanachokifanya katika mambo ya kheri, falan yukfaruhu, kamwe basi kamwe kisha kamwe hawatokataliwa hiyo kheri, watalipwa malipo yake. Wallahu alim bil muttaqin, Allah anawajua wacha Mungu miongoni mwa ahlul kitabi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia attaqwa hahuna, ucha Mungu upo moyoni. Sasa sisi kama hatuwajui, hatuwezi kuwatofautisha ahlul kitabi. Allah mwenyewe anasema anawajua katika mioyo yao kina nani ni wacha Mungu. Aiwa, huyo ndio Allah anavyosema. Na Allah ndiye mjuzi kuliko mashehe ambao nyinyi mnasema kwamba eti wewe uelewa wa shehe gani huo? Yaani unataka kuelewa Qur'ani kwa kutumia uelewa wa mashehe ambao wamepita wameshakufa tayari. Wakati Allah yani ni yupo hai na rehema zake zinaenea kila zama na kila kitu. Nini mnataka kuwafanya mashehe kama wao waliopita kwamba kwa ni miungu? Eti aya hizi muhkamati, aya ambazo Allah anaongea kwa lugha nyepesi, lugha yani ya hukumu ya wazi kabisa, yani hahitaji kwamba uende kuwafufua watu waliokufa kuelewa aya kama hizi. Aya Allah anaongea kwa uwazi kabisa bila kumwogopa yoyote kwamba katika ahlul kitabi wamegawanyika makundi mawili, wapo wema, wapo makafiri, kama inavyosema aya ya mwisho, aya inayofuata hiyo katika sura Al-Imran ya 116, innal ladhina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allahi shay'an wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hakika wale wakufuru haitawafaa kitu mbele ya Allah mali zao na watoto wao, hao ndio watu wa motoni na humo watadumu. Ndivyo Allah anasema, kagawanya ahlul kitabi. Kwa hiyo sio kila aya ambazo zinasifu zinatoa sifa nzuri ukasema sifa zote hizi za Waislamu ambao wanafuata Mtume Muhammad. Hapana, kuna hao Waislamu wengine ambao wanafuata vitabu vingine, hawa nao wapo katika dini ya Uislamu, hawa ahlul kitabi. Ndio maana Allah pia anawapasisha na anajuzisha na anawasifu katika Qur'ani. Ndio utakuta katika sura hiyo ya Al-Imran aya 169 Allah anasema innal ladhina wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi, na katika ahlul kitabi baadhi yao wapo wameamini Allah na tauhidi ya kikweli kweli. Wama unzila ilaikum, na aliyoteremshwa kwenu kwenye Qur'ani wanayaamini. Wama unzila ilaihim, na aliyoteremshwa kwao katika vitabu vyao pia wanayaamini pia vile vile. Khashiina lillahi, wananyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, hawataki ria, hawataki yani kwa maslahi, hawafanyi hivyo kwa maslahi ya kutafuta maslahi yoyote ya kidunia. La yashtaruna biayati llahi, la yashtaruna biayati llahi thamanan, biayati thamanan qalila. Hawauzi aya zangu, la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawauzi aya za Mwenyezi Mungu, wanunui aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo ya dunia, kwa kutaka umaarufu, kwa kutaka mali au kwa kutaka kupendwa na watu. Hawapo kwa ajili hivyo. Ndio Allah anasema ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, inna Allah sari'ul hisab. Hao wana ujira wao mbele ya Mola wao, kwa maana wana pepo yao mbele ya Mola wao, na Allah ni mwepesi wa kuhesabu, anajua namna ya kuwasoti hawa. Allah is very swift in reckoning. Kama vile wewe unavyo drag kompyuta yako down ukapata mahesabu toto ni ipi, basi Allah ni mwepesi zaidi kuliko wewe unavyofanya mahesabu kama hayo, unavyojua kwamba hii faida hii hasara. Hapana, yani huwezi kumzidi Allah. Allah ndio yani mwepesi kabisa katika kuhesabu au kuwabagua ahli kitabu, wema wapi na waovu wapi. Ndivyo Allah anasema katika aya kama hiyo. Aya nyingine sura ya Al-Imran ya 75 inasifu inasema kwamba wa min ahli alkitabi man intamanu bi qintari yuaddi ilayka wa minhum man intamanu bi dinarin la yuaddi ilayka. Miongoni mwa watu waliopewa kitabu baadhi yao wapo ambao ukiamini kwa kuwapa mali nyingi wa kuhifadhia au kwa kuwakopesha watakurudishia kama ilivyo, na miongoni mwao wapo ambao ukiwapa dinari moja, yani shilingi moja tu, hakurudishi. Kwa maana hapa wako wa aina mbili tofauti, wapo makafi, wapo waumini. Hapa Allah anaelezea hivyo. Katika sura ya Al-Imran 110 pia Allah anasema pia Kuntum khaira ummati ukhrijat linnas, ni umma bora ambao wamepeleka watu, wamedhihirishwa watu. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana mema mnakataza mabaya. Wa tu'minuna billahi, na mna tauhidi ya kuamini Allah kweli kweli. Sio wote watu wa ummati Muhammad wana sifa hizi. Wapo ambao makafiri katika ummati Muhammad, sio wote. Hapa wanazungumzwa wale ambao waumini katika ummati Muhammad. Lakini aya inaendelea inasemaje? Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, na wangeamini ahlul kitabi ingekuwa kheri kwao. Minhumul mu'minuna, miongoni mwao wapo waumini. Wa aktharuhum fasiqun, na wengi wao ni wapotofu, wameacha dini. Kwa hiyo hii minhum mu'minuna inarejea ila ahlul kitabi, ndio ipo hivyo zamailu ghaibu katika lugha ya Kiarabu, ikija inarejea ismu ya mwisho kutajwa, ambayo katika aya kama hii ni ahlul kitabi ndio waliotajwa mwishoni, sio ummati Muhammadi. Kwa hiyo katika ahlul kitabi Allah anathibitisha wapo wenye imani wakati mtume wa Allah yupo hai na Qur'ani bado inateremka, hajalazimishwa waingie katika ummati Muhammad.